Ni Real Betis akiwa na alama 24 bwana. Real Madrid nafasi ya pili, Villarreal nafasi ya tatu, alafu Atletico Madrid nafasi ya pale nne. Haya, tuangazie ukurasa wa pili tuone nani hasa anashikilia nafasi ya sita, si mwingine bali ni Espanyol akiwa na alama 24, Getafe nafasi ya saba, Athletic Club nafasi ya nane, alafu nafasi ya tisa ni Rayo Vallecano, nafasi ya 10 ni Real Sociedad akiwa na alama 16. Ndizo hasa jedwali la ligi kuu ya soka Hispania. Tuende ukurasa mwingine, ukurasa wa tatu, anayefungua ni Elche nafasi ya 11, ameshacheza mechi 14, ameandikisha jumla ya alama 16. Alafu nafasi ya 15 ni Valencia ambaye anafunga 15 bora akiwa na alama 14 baada ya kucheza mechi 14. Tumalizie ukurasa mwingine hasa wa mwisho huu, Mallorca nafasi ya 16 akiwa na alama 13, Osasuna nafasi ya 17 akiwa na alama 12, alafu mwana Girona, baadhi ya vilabu ambavyo Mkenya Michael Olunga shawaicheza mle, wapo nafasi ya 18 hao Girona wakiwa na alama 12. Levante nafasi ya 19 wakiwa na alama pale 9, alafu Real Oviedo nafasi ya pale 20 mvunguni wakiwa na alama 9. Ni jedwali la ligi kuu hasa ya soka kule Hispania, La Liga. Sasa tuzamie ligi kuu ya soka Ujerumani. Hii ni Bundesliga. Mabingwa tetezi Bayern Munich watakuwa wanapiga na nani, lakini kabla ya mechi yao kunayo mechi ambayo inapigwa usiku wa leo ambayo itakuwa inamkutanisha FCV Mainz 05 ambayo watakuwa wanapambana na Borussia Mönchengladbach, mechi ambayo itakuwa inapigwa usiku wa leo. Siku ya Jumamosi tuone mechi zipi ambazo zinachezwa siku ya Jumamosi. Augsburg wanapiga dhidi ya Bayer Leverkusen, FC Cologne wanapambana na St Pauli, alafu FC Heidenheim wapambane na Freiburg kabla ya Stuttgart kupiga dhidi ya mabingwa tetezi ambao ni Bayern Munich. Wolfsburg watakuwa wanawalika wana Union Berlin, hasa mechi ambazo zinachezwa siku ya Jumamosi katika ligi ya Bundesliga. Tuangazie mechi zingine za wikendi ambazo zinachezwa katika siku hiyo ya Jumamosi. RB Leipzig watakuwa wanapambana na Eintracht Frankfurt katika mechi hiyo ambayo itafunga zile mechi za Jumamosi. Sasa Jumapili pazia litafunguliwa na Hamburg ambao watapambana na Werder Bremen kabla ya Borussia Dortmund kupambana na Hoffenheim katika ligi hii ya soka kule Ujerumani ambayo ni hasa Bundesliga. Haya, tusonge mbele tuangazie sasa jedwali. Bayern Munich wanaongoza wakiwa na alama 34, wamecheza mechi 12, wameshinda mechi 11, wakapiga sare moja na hawajapoteza mchuano wowote. Kwa hivyo wao wanatembea wakiwa vichwa juu, wakijidai na kuambia mahasimu kwamba hamtuwezi mara hii, manake taji ni letu, tunasalia nalo na tutashinda mechi hasa tutakavyo. Haya, RB Leipzig nafasi ya pili wakiwa na alama 26, Borussia Dortmund nafasi ya tatu wakiwa na alama 25, Bayer Leverkusen nafasi ya 4 wakiwa na alama 23, Hoffenheim nafasi ya tano wakiwa na alama 23. Tuangalie ukurasa mwingine, anaofungua ni nani bali ni VfB Stuttgart ambao wapo nafasi ya pale sita wakiwa na alama 22, alafu Eintracht Frankfurt wakiwa nafasi ya saba na alama 21, kisha Freiburg nafasi ya nane, Werder Bremen nafasi tisa, alafu FC Cologne wanafunga 10 bora, wanasema 10 supu wakiwa na alama 15 baada ya kucheza mechi 12. Kurasa mwingine Union Berlin nafasi ya 11, Borussia Mönchengladbach nafasi ya 12, Hamburger nafasi ya pale 13, anayefunga pale nafasi ya 15 ni Wolfsburg ambaye ana jumla ya alama 9 akiwa hasa na pale nafasi hiyo ya 19. Nafasi ya 16 FC Heidenheim, St Pauli na Mainz ambao wanavuta mkia, wamecheza mechi 12 wakashinda mechi moja pekee msimu huu, wamepoteza mechi tatu kisha wamepoteza mechi 8 kisha wakapiga sare mechi 3. Nahisi kwamba hawa chao kimotoni kabisa, hasa pale mtazamaji. Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza bwana, unazungumziaje debi la mashemeji ambalo linachezwa?